Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokuletea. Naam, mambo yamezidi kuwa mazuri, wanakuambia saizi utamu wa ligi, mambo yanazidi kupamba moto, kwani kama unavyojua timu zetu machampioni wetu, yani tunazungumzia Simba na Yanga ambao kiukweli ndio malejendari wa ligi yetu ya Tanzania, wako katika kujifua kuhakikisha kabisa kwamba wanakaa vizuri ili kuweza kukaa katika mkao wa kula na wa msimu ujao. Na kwa surprise, wanakuambia surprise, tayari makundi yashapangwa ya AFCON, yani makundi ya CAF Champions League na kombe la shirikisho. Hii imewapa kama surprise timu zetu za Tanzania, kwani nyingi zilikuwa bado hazijajiandaa kwa ajili ya kabiliana na makombe haya yanayokuja, kwani wanasema Simba kwa sasa inaelekea kule katika nchi ya Msumbiji kukutana na timu ile, na ukikutana Simba, Yanga yenyewe inaenda Botswana kama kawaida katika Township Rollers, wale timu ya Township Rollers. Lakini kinachoshangazwa ni kwamba watu wanajiuliza kwa nini Simba imeamua kupangwa katika kundi ambayo, yani katika hatua ya makundi ambayo kiukweli wengi walitegemea kwa hatua ambayo Simba ilifika, yani hatua ya robo finali, Simba ilitakiwa ipite moja kwa moja bila kuqualify kupitia hatua tena hii inayoitwa ambayo kiukweli ya playoff, ambayo kiukweli ilistahili timu zingine ambazo zilikuwa zijafikia. Watu wamejiuliza, sintofahamu nyingi imekuja, kwa nini Simba imehusishwa katika hatua ya playoff kama ilivyo Yanga na pia kama ilivyo Azam. Jibu CAF ndo wamelitoa saizi, yani tunasema ni breaking news. Sababu ambazo CAF wamezitoa ni kwamba kwa sasa sheria zimebadilika, yani sheria za CAF zimebadilika, na kiukweli wanasema timu zote wanaziona ziko sawa, pamoja na kwamba timu nyingi ambazo zilifika hatua ya robo fainali kwa misimu iliyopita hazikutakiwa zicheze playoff, lakini kwa timu za sasa hivi ni kwamba zote wameziweka grupu moja, kiasi kwamba timu zote zinatakiwa ziqualify kwanza, yani zicheze hatua ya playoff ndo ziingie hatua baada ya playoff, zicheze playoff kama mara mbili ndo ziingie hatua ya makundi, ambayo zamani zilikuwa ni timu chache ambazo zilifika robo finali ndio zilizokuwa zinaingia, lakini sasa hizi wamezifanya hata zile zilizofika hatua ya robo finali kuhakikisha zinaenda hatua ya playoff. Hiyo ndio sababu haswa, na pia wanasema lengo CAF, sababu waliotoa ni kwamba lengo la CAF, yani shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ni kuzivipromoti vilabu, na kwa sasa na kwa sababu wameshaweka sheria kwamba fainali pia inachezeka katika mji wa kuchaguliwa kama vile Ulaya inavyofanyika, ni kwamba hiyo imewapa fursa watu timu zingine ziweze kushindana pia na machampioni ambao waliweza kufikia hatua nzuri misimu iliyopita. Hiyo ndiyo sababu kuu ambayo CAF wameitoa. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.